Tena ni uzima.
Yatosha. Maneno niliyowaambia haya ni roho na tena ni uzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba usikie sasa. Kwa hiyo hapa kila siku tunapojifunza juu ya neno hilo sana linalenga juu ya yule mtu ambaye alitoka juu. Haleluya. Aliyetoka wapi? Mwambie huyo kama analala usingizi. Aliyetoka wapi? Tunakwenda pamoja? Nilitaka tusome hapo ninapokuambia uweze kunielewa. Kwa hiyo kuna asili mbili ya watu wanaoishi hapa. Mwili ni asili ya duniani, udongo. Haleluya. Roho ni asili ya wapi? Ndio aliposema mtaonaje basi mkimwona mwana wa Adamu akirudi huko alikokuwepo? Alikuwa anazungumza akishaondoka katika mwili huu. Njoo, njoo hapa. Mwenyewe useme na jina lako hapa. Naitwa nani jina lako? Sora. Sinamuona Sora hapa? Unavyomuona hapa, yaani unapomwona na yeye tabasamu, sio huo mwili, ni yule mtu wa ndani. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo yule aliyemo ndani ndiye anayeitia uzima, macho yaanze kuweza kuangaza, aanze kucheka. Uliona wapi maiti inacheka? Eh? Umewahi kuona maiti inacheka? Ikicheka maana yake ujue huyo mtu yuko ndani. Kwa hiyo sasa huyu yuko hapo nayemuona anasikia ni yule mtu aliyeko ndani. Mungu akubariki sana sana. Nadhani unanielewa vizuri. Kwa hiyo sasa Mungu alituondoa huko duniani ambako tulikuwa tunaufuata mwili. Wewe uliokoka hauhitaji tena kufuata mwili, kwa sababu mwili wenyewe unajijua ya kwamba mimi ni wakufa. Roho ndiye inayetia uzima ndani ya mwili huo. Huyo mtu wa ndani aliyewekwa na aliyepuliziwa, huyo akishaondoka mwili unalala, hauna kazi tena. Haleluya. Ndio maana kuta watu wanakuwepo, yani hata kama wakakudumbukiza kule baharini kule, umekufa, wakautia mwili huko kule baharini, habari ya kwenda mbinguni iko pale pale. Haleluya, haleluya. Unaitwa nani hapa dada yangu wewe? Naitwa nani jina? Njoo hapa. Naitwa nani jina wewe? Messi. Unamwona Messi hapa? Sasa umri huu aliofikia, nilielewa? Yaani ni kwamba wenyewe mwili umefika mahali kwamba sasa Mungu amesema mahali pa kuishia kukojani, sawa? Sawa? Kwa hiyo sasa mwili huu wenyewe, mtu yule wa ndani, yule mtu wa ndani, yaani kila siku anafanyika kuwa mpya. Akitoka pa Mesia, yaani yeye mnalingana, mbio ziko ni zile zile. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo tunahitajika tumtafute Mungu, usiufuate mwili. Usiufuate mwili, tumika kwa Mungu, maana iko siku moja yaani utaambiwa sasa ni mwisho wako. Mungu atakuuliza umefanya nini ulipokuwa duniani. Ni mwili halipo hapo. Haleluya. Haleluya. Mwili una uadui juu ya Mungu, hauwezi kutii sheria ya Mungu.